Naam, hujambo mtazamaji popote ulipo, karibu katika kipindi Jamvi la Lugha, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumamosi katika idhaa ukipendacho cha DGTV. Kumbuka kwamba kipindi hiki unaweza kipata moja kwa moja kutoka kwa sehemu zetu zote za Facebook DGTV Kenya, Instagram DGTV Kenya, YouTube DGTV Kenya, Twitter DGTV Kenya. Kama una swali ama una chochote cha kupitisha, unaweza enda hapo chini uandike ujumbe wako utupitishie. Wiki ijayo tutakapokuwa tunarudi hapa tena, tutakuwa tunaanzia hapo kwa kuyajibu na kuwashughulikia masuala tofauti tofauti kutoka kwa watazamaji. Leo hii siko peke yangu kama kawaida, mimi ni Mwalimu Sam Odhiambo na nina mwenzangu hapa Naomi.
Naomi Mwendo.
Habari?
Salama.
Hali iko vipi?
Iko poa.
Kuna wale marafiki zako ambao kwa sasa wanajitayarisha kufanya mtihani wao kuhitimu kidato cha nne. Najua kabla hatujamaliza utakuwa unawatakia kila la heri, ama watumie ile success ili wakuwe na furaha kidogo.
Yes.
Basi mtazamaji, leo hii tunaangalia sarufi na matumizi ya lugha. Sarufi na matumizi ya lugha, hiki ni karatasi ya pili, Naomi. Mojawapo ya karatasi za Kiswahili ambazo mara nyingi napiga wanafunzi chenga. Unapata mara nyingi kwa sababu zote jumla ni alama 80, lakini mara nyingi utapata mwanafunzi anapata 10, 20 na kadhalika. Ndio maana mtazamaji, leo hii tumeamua tuiangazie karatasi ya pili hasa kwa kujikita katika sehemu ya sarufi na matumizi ya lugha. Nitamkabidhi ushukani Naomi atuelekeze na tuone namna ambavyo sehemu ya matumizi ya lugha katika karatasi ya pili mwanafunzi anaweza kuelewa. Kumbuka mtazamaji, kama una rafiki, una mwanafunzi ama wewe ni mwanafunzi wa kidato cha nne, umweleze ya kwamba Jamvi la Lugha, kipindi ambacho kinakuja kila siku ya Jumamosi, ndio pahala pa kukaa na uweze kufafanuliwa lugha na hata nakala za fasihi ambazo zitakusaidia utapokuwa unadurusu mtihani wako wa kuhitimu KCSE. Mtihani unaanza lini, Naomi?
Tarehe 7.
Naam. Na karatasi ya Kiswahili?
Karatasi ya Kiswahili sina uhakika.
Una uhakika? Atakuwa na uhakika. Tupeleke basi.
Nashukuru sana Mwalimu Sam.
Naam.
Katika karatasi ya pili tunaona kwamba kuna mambo tofauti tofauti ambayo yanaweza kuulizwa katika karatasi ya Kiswahili na tutaweza kuangazia sarufi tukianza nomino.
Naam.
Kwa kina, wakati mwingine unaweza pata kwamba umeulizwa aina za nomino ama nomino ni nini katika Kiswahili.
Naam.
Hii ni kwa sababu wale ambao wanaandika mtihani wenyewe wanajua kwamba si wanafunzi wote ambao wanaweza kuelewa nomino ni nini, vitenzi ni nini, kwa sababu wakati ambapo wanachambua sentensi wanaweza kuchanganyikiwa.
Naam.
Wengine hawajui kihusishi ni kipi, kiwakilishi ni kipi. Kwa hivyo tutaweza kuanza na aina za nomino.
Naam. Naam.
Kuna nomino ya pekee.
Naam.
Hizi ni nomino ambazo zinaandikwa katika herufi kubwa.
Naam.
Neno la kwanza linaanza na herufi kubwa. Nomino za pekee zinaweza kuwa ni nomino za watu, majina ya watu, sehemu fulani, miezi.
Naam. Mhm.
Katika mwaka unaweza sema kwamba ni mwezi wa Februari, hivyo. Na wakati ambapo unaandika hata kama ni katikati ya sentensi, nomino zingine ambazo si za pekee zinaandika katika neno la kwanza katika neno hilo linaanza katika herufi dogo, lakini nomino ya pekee inaanza katika herufi kubwa.
Naam. Herufi kubwa yani inashughulika na yale majina mahususi specific.
Naam.
Naam.
Kwa hivyo mfano wa nomino za pekee kuna Nairobi, unaweza sema tumetoa mfano wa Februari, jina la mtu.
Naam. Naam. Odhiambo.
Naam.
Naam.
Pia kuna nomino za kawaida.
Naam.
Hizi ni nomino ambazo ukizipata wakati ambapo unaandika sentensi hauhitaji kuandika neno la kwanza katika ama kwa herufi kubwa.
Herufi kubwa. Naam.
Lakini unapopata kwamba sentensi yako inaanza na neno mti ama mtu.
Mhm.
Mtu ni nomino ya kawaida, lakini imeanza katika sentensi.
Naam.
Kwa kawaida wakati ambapo tunaanza kuandika sentensi, lazima sentensi yako neno la kwanza liwe katika herufi kubwa.
Naam. Kubwa. Naam.
Kwa hivyo wakati ambapo unaandika, mtazamaji, nomino ya kawaida katikati ya sentensi yako, uhakikishe kwamba iko katika umeanza neno la kwanza na herufi ndogo.
Ndogo. Naam.
Pia kuna nomino za dhania.
Naam.
Hizo ni nomino zipi, mwalimu?
Nomino za dhania ndio zile nomino ambazo hauwezi ukaziona, huwezi ukazigusa, lakini unaweza hisi. Kwa mfano mapenzi, hasira ni nomino ambazo mara nyingi huwezi ukaziona, huwezi ukazionja, lakini unaweza kuzihisi. Unaweza sema ni zile nomino za hisia ambapo mara nyingi hutokea tu bila kuona.
Wala kuona ama kugusa, lakini unaweza hisi. Ndio maana tunaita dhania, kudhania, nomino dhahania.
Naam.
Naam.
Kumaanisha kwamba neno ugonjwa liko katika nomino dhania kwa sababu ugonjwa wenyewe huwezi onekana.
Huwezi onekana ugonjwa, lakini utahisi ugonjwa.
Naam.
Naam.
Pia kuna aina ingine ya nomino, nomino za makundi ama za jamii.
Naam. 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 Hizi sasa tusema ni nomino ambazo ukisema za makundi, kundi za vitu ambazo zimewekwa pamoja. Kwa mfano tusema tita, tita la kuni, umati wa watu, tunaweza sema thurea ya nyota, tunasema gora ya leso, bunda la noti na kadhalika.
Naam. Nashukuru sana kwa uelezaji wako mwema.
Naam.
Pia kuna aina zingine za nomino ambazo ni nomino za wingi.
Naam.
Nomino za wingi, mifano ya nomino za wingi.
Sasa nomino za wingi, hizi nomino ambazo hupatikana katika wingi na haziwezi zikahesabika. Kwa mfano utasema kwa mfano kwamba nyumba ilipoanza kuvuja maji, nyumba ilipoanza kuvuja maji yalijaa chumbani. Maji.
Maji.
Naam. Hauwezi ukahesabu. Ni zile nomino ambazo huwezi kuhesabu. Huwezi kuhesabu maji, huwezi kuhesabu sukari, huwezi kuhesabu chumvi.
Chumvi pia.
Kwa hivyo ukikuja kuna tofauti, mwanafunzi lazima ajue tofauti kati ya nomino za wingi na nomino za jamii. Nomino za jamii ni kundi la vitu ambavyo vimewekwa pamoja na vikapewa jina moja. Unaona? Kwa mfano utapata tumepewa mifano kama tita la kuni, chala nini na kadhalika. Lakini ukija kwa nomino za wingi, hizi nomino ambazo haziwezi zikahesabika. Huwezi ukasema kwamba hii ni maji moja, maji mbili, naam. Maji ni maji, chumvi ni chumvi, sukari ni sukari na kadhalika.
Naam.
Ni vitu ambavyo haviwezi vikahesabika. Naam, huwezi ukaambiwa kwamba enda ukaniletee chai moja. Japo mara nyingi pengine kwa hoteli utapata chai moja inamaanisha kikombe kimoja, lakini chai yenyewe ukiwekewa hesabu chai, chai moja, chai mbili, chai tatu, hauwezi ukahesabu. Naam.
Asante.
Naam.
Pia kuna nomino ambayo wanafunzi wengi hawajui, ambayo ni nomino za vitenzi una.
Naam. Naam.
Nomino za vitenzi ni nomino ambazo zinaundwa kutokana na kitenzi fulani ama vitenzi ama vitendo ambavyo vinaweza tukia.
Naam. Naam.
Tunaweza sema kwamba kuna kitenzi kucheza ama cheza, kutembea.
Naam. Naam.
Kwa hivyo kutokana na neno hilo tunaunda nomino tembea.
Naam. Naam.
Kuna kusoma pia ni nomino. Kwa hivyo nomino za kitenzi una zinatoka katika vitendo.
Mhm. Kweli kabisa, vinatoka katika vitendo, pia tunaviita vitenzi jina.
Naam.
Na mara nyingi vinatumia ngeli ya ku. Unasema kutembea kwake kuna malizia.
Kutembea kwake.
Kutembea kwake kunafurahisha. Kulala kwake kunatisha. Kuzembea kwake kutamfanya apoteze mali. Ushaona?
Naam.
Kwa hivyo sema pia kitenzi jina mara nyingi hutumia, ukiangalia mara nyingi karibu vyote hutumia huchukua kiambishi ku na uzingatie ngeli ya ku. Unajua tuko na pa, tuko na ku, kisha tuko na mu. Unaona ku ku ku, kulima kwake kutamnufaisha na kadhalika.
Naam.
Naam.
Pia tunaweza kuangalia vitenzi.
Naam.
Vitenzi tunaeleza kwamba ni mambo ambayo yanatendeka ama yanafanywa.
Mhm.
Kwa hivyo kitenzi, kutokana na kitendo ambacho mtu anafanya, tunaweza kupata kitenzi.
Naam. Naam.
Kwa mfano, kuna mfano mmoja ambapo unasema baba anaandika vizuri, kumaanisha kwamba anatenda kitendo.
Mhm.
Katika sentensi hii, baba anaandika vizuri, baba anakuwa, lakini nomino ipi?
Naam. Baba ni nomino. Sasa nomino ya kawaida kwa sababu baba.
Naam, kwa sababu hajapewa jina halisi lake.
Kweli. Naam.
Kwa hivyo baba anaandika vizuri na anaandika kitenzi.
Naam. Anaandika ni kitenzi, vizuri ni kielezi.
Naam.
Kielezi gani? Kielezi cha namna.
Namna.
Naam. Naam.
Lakini naam. Pia kuna mfano mwingine.
Naam.
Mwanafunzi anacheza uwanjani.
Naam.
Mwanafunzi
Nomino ya kawaida hapo ni kitenzi, kielezi cha mahali.
anacheza uwanjani. Naam, nashukuru sana.
Naam.
Pia kuna aina tofauti za vitenzi.
Naam.
Vitenzi halisi ni vipi?
Vitenzi halisi ambavyo hueleza kuhusu mambo yanayotendwa.
Naam.
Hueleza mambo yanayotendwa. Kwa mfano utapata mara nyingi huwa na viambishi awali na viambishi tamati. Ndio kuna kiambishi awali na kuna kiambishi tamati. Tutaangalia tutakapokuwa tunazingatia mzizi wa maneno. Kwa hivyo viambishi hivi, vitenzi hivi, vitenzi halisi mara nyingi utapata kwamba inaeleza Kile ambacho kinatendwa. Anafanya nini? Baba anafanya nini? Mwalimu anafanya nini? Halisi anafanya nini? Anaandika, anatembea, amefika.
Naam.
Naam.
Na pia katika aina ya vitenzi kuna pia vitenzi vikuu.
Naam. Naam.
Vitenzi vikuu hasa hupatikana katika sentensi ambazo zina vitenzi zaidi ya viwili.
Naam. Naam.
Unapata kwamba kuna kitenzi halisi na kuna kitenzi kikuu.
Mhm.
Kumaanisha kwamba kitenzi kikuu ndicho ambacho kinabeba maana ya ile sentensi.
Mhm.
Kwa hivyo tuna mfano hapa.
Mhm. Unapata mara nyingi Naomi, tukizungumza kuhusu vitenzi vikuu tuko na kitenzi kisaidizi na kuna kitenzi kikuu.
Naam.
Sasa unapata kuna ilivyoeleza kwamba kuna sentensi moja ambayo ina vitenzi viwili. Kuna kitenzi kimoja, lakini kitenzi hicho hakikamiliki bila kitenzi kingine.
Naam.
Kinahitaji kitenzi kingine ili kikamilike. Na ndio maana unasema kwamba kwa mfano sema kuna mfano hapo sema wanafunzi waliamua.
Naam. Kusoma kwa bidii.
Sasa kuamua ni kitenzi tayari.
Naam.
Wameamua. Kitenzi kusoma kwa bidii. Sasa unapata kuna kitenzi kikuu na kitenzi kisaidizi.
Kisaidizi.
Sasa kitenzi kisaidizi kikiwa pamoja, kikiwa katika sentensi lazima kikiwe na kitenzi kikuu.
Kikuu.
Unapata maneno sema kwamba mama alikuwa anapika. Alikuwa anapika. Sasa alikuwa inahitaji alikuwa anapika. Sasa unapata anapika inakuwa hapo kitenzi kikuu hapo.
Kumaanisha kwamba sentensi ambayo iko na kitenzi kisaidizi bila kitenzi kikuu haitakuwa na maana yoyote.
Mhm. Haina, haiwezi kuwa. Sasa hapo ikiwa na kitenzi kikuu, kitenzi kisaidizi inahitaji kitenzi kikuu ili kikamilike. Lakini sentensi inaweza kuwa na kitenzi kimoja tu na ikamilike. Sasa inakuwa ni kitenzi kikuu peke yake. Lakini sasa ikiwa na kitenzi kisaidizi lazima ihitaji kitenzi kikuu ili kikamilike.
Wakati mwingine labda mtazamaji wetu anaweza kuwa ako na swali, anajiuliza vitenzi visaidizi ni vipi? Tunaweza sema kwamba kitenzi kisaidizi ni kile ambacho kinahitajika katika sentensi ili kikiunganishwa na kitenzi kikuu, sentensi iweze kuleta maana.
Naam. Naam.
Kwa sababu wakati ambapo unaandika sentensi yako bila kitenzi kikuu na uko na kitenzi kisaidizi, ina maana kwamba sentensi yako haitakuwa na maana yoyote.
Kweli. Mm. Mm. Kweli kabisa. Kwa hivyo tuangalie nyingine. Kwa hivyo mwanafunzi lazima ajue kwamba sentensi mara nyingi inaweza kuwa na vitenzi viwili, na sentensi inapokuwa na vitenzi viwili lazima moja ni kitenzi kisaidizi, kisha kuna kingine ambacho ni kitenzi kikuu.
Naam.
Kitenzi kikuu, kitenzi kisaidizi huhitaji kitenzi kikuu, ila kitenzi kikuu hakihitaji kitenzi kisaidizi.
Na kuna wakati ambapo mtu anaweza tumia kitenzi kikuu na kitenzi halisi katika sentensi moja.
Mara nyingi kitenzi halisi hapana. Ikiwa ni kitenzi kimoja, sasa si kitenzi kikuu, sasa ni kitenzi halisi.
Kama ni kitenzi kimoja katika sentensi.
Naam. Sasa ndiyo halisia katika sentensi.
Naam.
Lakini sasa tukianza kuzungumza kuhusu kitenzi kikuu, lazima kuna kitenzi kisaidizi katika sentensi hiyo.
Na pia kuna vitenzi vishirikishi, vitenzi vishirikishi vikamilifu na vitenzi vishirikishi vipungufu.
Naam. Vipungufu. Naam.
Tuanze na vitenzi vishirikishi.
Vikamilifu.
Naam.
Sasa vitenzi vishirikishi vikamilifu, Naomi, kikamilifu. Kikamilifu inamaanisha kwamba kitendo kimekamilika.
Naam.
Alafu tutakuja kwa vipungufu. Kitendo kama kimekamilika, unajua kuna hali katika sentensi, kuna wakati, alafu kuna hali. Hali mara nyingi wakati tuko na wakati uliopo, wakati ujao na wakati uliopita.
Ujao.
Tukuja kwa hali, tuko na hali timilifu. Hali timilifu inamaanisha kitendo kimetimilika. Kwa mfano utapata amefanya.
Kimetimilika.
Na mara nyingi vitenzi vishirikishi vikamilifu mara nyingi utapata si neno kubwa, kifupi tu, na mara nyingi inawekwa kideshi kuonyesha kwamba kimechopolewa kutoka kwa mzizi wa neno. Deshi kuonyesha kwamba me ta amefika. Sasa amefika, me kitenzi kishirikishi kikamilifu, amefika, tayari ashafika.
Naam.
Ta wakati ujao atafika. Sasa hiyo ta ndio kitenzi kishirikishi kikamilifu, unatumika na mara nyingi huchopolewa kutoka katika mzizi wa neno.
Naam, nashukuru sana. Kuna mfano mmoja ambao umepeanwa, nyanya hakumaliza kula mkate alionunuliwa na mjukuu wake.
Naam. Naam.
Kumaanisha kwamba hakumaliza.
Hakumaliza. Sasa nyanya hakumaliza kula mkate alionunuliwa na mjukuu wake. Hakumaliza. Sasa Kumaliza. Sasa hapo unajua kuna kikanushi ha, ha, alafu tuko na ku, hakumaliza kula mkate.
Naam.
Sasa hapa kitenzi hapa kishirikishi kikamilifu itakuwa hakumaliza, ha kideshi, hakumaliza. Naam.
Tuangalie pia vitenzi vishirikishi vipungufu.
Naam.
Tunaeleza kwamba ni maneno ama vitenzi ambavyo vinaweza kujisimamia bila kiambishi awali na kiambishi tamati.
Naam. Naam.
Kwa mfano ni ngali, kuna si, tu, japo. Kwa mfano katika sentensi, mwalimu wetu angali hajatuzwa zawadi.
Naam.
Angali. Angali tukiangalia tunaona kwamba haina kiambishi awali wala kiambishi tamati. Kwa hivyo angali yenyewe inajisimamia.
Naam. Na inamaanisha bado, angali bado.
Bado.
Na pia tukitumia angali tunaweza tumia ngeli, na ulivyosema kwamba pia inachukua japo, ni sawa.
Naam. Mfano mwingine wa kitenzi kishirikishi kikamilifu.
Pia tunasema kwamba mara nyingi utapata kitenzi kishirikishi kipungufu inaweza tumika kuonyesha japo, sema japo, sema na tuanze mwanzo wa sentensi ya kwamba ijapokuwa hajafika masomo itaendelea.
Pungufu. Naam.
Sasa hapo tunasema ijapokuwa, kumaanisha kwamba ingawa hajafika masomo bado itakuwa inaendelea. Naam. Na natumai ya kwamba mtazamaji, tunaendelea kuelewa namna ambavyo matumizi ya lugha karatasi ya pili inavyotupeleka. Mara nyingi wanafunzi wanaogopa, Naomi, matumizi ya lugha kwa sababu unaona ni gumu, lakini mambo ya kawaida tu. Sisi tulisoma kitambo, tunaichambua chambua hapa na pale, japokuwa tunaifunza bado. Ndio mambo hayo, na mwisho wa sehemu ya kwanza wa Jamvi la Lugha. Mtazamaji usiende mbali, tunachukua kopo la maji kidogo, tuangalia kromita kidogo, tupumzike kidogo. Tukirudi tutakuwa tunaendelea katika sehemu yetu ya pili na ya mwisho. Kipindi hewani Jamvi la Lugha, tunachambua sarufi na matumizi ya lugha, karatasi ya pili. Mimi ni Mwalimu Samuel Odhiambo.
Naomi Mwendo.
Naam, shukran mtazamaji, karibu tena katika sehemu yetu ya pili. Ama Naomi, tuseme mzunguko wa pili, tuseme sehemu ya pili ya Jamvi la Lugha.
Sehemu ya pili.
Tunachambua sarufi na matumizi ya lugha. Kipindi hewani ni Jamvi la Lugha, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 4 hadi saa 5. Tuchambue na tuelewe lugha yetu. Kwa mwanafunzi ambaye alitayarisha kufanya mtihani wake wa kidato cha 4, hapa ndo nyumbani. Usikose kuungana nasi hadi siku ambapo mtakuwa mnafanya mtihani wenu wa lugha KCSE pamoja na KCPE, kwa sababu tunaangalia lugha kwa ujumla. Tunaendelea kuangalia sarufi na matumizi ya lugha, na nadhani Naomi, mahali ambapo tumefikia tuangazie aina za maneno katika karatasi ya pili.
Naam. Tunaangazia aina za maneno.
Naam.
Aina za maneno ambazo zinapatikana katika sentensi kuna nomino, kitenzi, kiwakilishi, kielezi, kivumishi, kiunganishi, kihusishi na pia kihisishi.
Naam.
Tuanze na nomino. Kama vile ambavyo tumeona kwamba nomino ni neno la kitu, mahali, majina ya watu, majina ya majumba pia, miezi katika mwaka na unapata katika sentensi kuna nomino.
Naam. Vitu tofauti tofauti. Naam.
Kivumishi. Kabla tujaenda katika kivumisho tunaweza kuona mfano wa nomino. Sisi tunacheza mpira.
Naam.
Kuna nomino yoyote ambayo imetumika hapo?
Tuko hapo na mpira.
Naam.
Sisi tunacheza mpira. Kwa hivyo mpira, na kwa sababu tumeangalia pia kitenzi, tunacheza ni kitenzi halisi.
Naam. Naam.
Kwa hivyo mpira, tunacheza mpira, hapo ni nomino.
Na mpira itakuwa nomino ya kawaida kwa sababu haihitaji kuandika katika herufi kubwa.
Ya kawaida hiyo. Kubwa. Naam.
Naam. Pia kuna kijakazi alipika wali asubuhi. Kijakazi itakuwa ni naam.
Nomino ya kawaida. Alipika wali, wali nomino pia ya kawaida.
Na alipika ni kitenzi.
Alipika ni kitenzi. Naam.
Asubuhi.
Asubuhi ni kielezi.
Naam, cha wakati.
Kielezi cha wakati.
Nashukuru. Tuangazie kivumishi.
Naam.
Kivumishi huwa ni neno ambalo linatoa habari zaidi kuhusu nomino.
Naam.
Labda tuseme kwamba Mwalimu Sam Odhiambo, alafu upeane maelezo zaidi kuhusu mwalimu.
Naam. Naam.
Kwa mfano, kijana yule ni mtundu sana. Kijana ni nomino la kawaida.
Ni nomino kawaida.
Yule inaashiria kwamba ni kivumishi, inarejelea nani?
Naam.
Kijana, kuashiria ni kijana yupi ambaye anazungumziwa hivi?
Yule.
Naam.
Naam.
Ni mtundu sana, inatoa maelezo zaidi kuhusu kijana.
Naam. Kwa Kwa hivyo pia kuzungumza kuhusu kivumishi, mtazamaji, mara nyingi pia tunasema Naomi kwamba kivumishi ni neno linalovuma katika sentensi, linavuma katika sentensi.
Naam.
Pia mwanafunzi kama anataka kutambua kivumishi, nasema kwamba kivumishi, ukitaka kujua kivumishi nini katika sentensi, jaribu kutoa nomino.
Naam.
Ukitoa nomino, kivumishi inakuwa kiwakilishi.
Naam.
Sasa ndio maana nasema kwamba kinavuma katika sentensi. Ndio maana tunasema kwamba kijana ni nomino, yule ni mtundu sana. Kwa hivyo yule ni kivumishi, tutoe kijana ambayo ni nomino. Sentensi yetu bado itakuwa imekamilika. Tutasema kwamba yule ni mtundu sana. Sasa yule itakuwa ni kivumishi, kiwakilishi nomino. Kwa hivyo mara nyingi pia ukitaka kujua kivumishi, kivumishi hutokea baada ya nomino.
Baada ya nomino.
Hakuna kivumishi utaipata itokee bila nomino nyuma yake. Kwa hivyo kivumishi inavuma katika sentensi na mara nyingi ama hutokea baada ya nomino, na bila nomino hiyo ikiondolewa, kivumishi hubaki kiwakilishi nomino.
Naam, ningependa kusisitiza yale ambayo umesema.
Naam, natumai. Naam.
Kwa mtazamaji wetu ama mwanafunzi ambaye anatutazama hivi, wakati ambapo unachanganua sentensi yako na unataka kujua kivumishi kimetokea wapi, kwanza uone mahali ambapo nomino imejitokeza, kisha baada ya nomino kuiona uangalie kivumishi.
Naam. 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 Kivumishi
Kwa kawaida kivumishi huja baada ya nomino.
nomino. Naam.
Kiwakilishi
Naam, kiwakilishi.
ni maneno au viambishi vibadala vya nomino ambavyo huchukua mahali pa nomino.
Naam.
Badala ya kusema kwamba jina ya mtu
Tutumie kwa mfano, utatumia kuna mpiga picha wangu rafiki yangu kabisa anaitwa Timothy.
Timothy. Naam, badala ya kusema Timothy ni mrefu, unasema kwamba
Naam. Tukisema ni mrefu hapo utasema, unajua ukishatumia jina ya mtu kwa mfano, mara nyingi ukitumia nomino ya na mwanafunzi ni vizuri umeleta mfano huo. Ukitumia nomino ukitumia nomino za kawaida ni rahisi kuleta kivumishi na ingiane. Lakini ukitumia nomino mahususi, utumie jina la mtu, sasa lazima utupeleke kwa kielezi amefanya nini. Na tukisema kwamba mwanafunzi, nomino ya kawaida, mwanafunzi mpole aliyefika darasani ameruhusiwa kusoma.
Naam.
Sasa hapo tunazitoa ni mwanafunzi na tubaki na mpole, ikuwe mpole aliyefika darasani ameruhusiwa kusoma.
Aliyefika darasani.
Lakini ukishatumia nomino mahususi, utumie jina la mtu. Unajua ukiweza sema Nairobi, sasa lazima tuweke kwa kielezi. Nairobi ni mji nchini Kenya. Sasa ukitoa Nairobi, sentensi hiyo itakuwa imeharibu maana, imepoteza maana kabisa, kwa sababu hizi sentensi na ni mji nchini Kenya. Nini hapo? Kwa hivyo ni hapo unajua ni kitenzi kishirikishi. Sasa huwezi tumia ni kama mwanzo wa sentensi. Kwa hivyo lazima mwanafunzi ajue hivyo kwamba ni kitenzi, ni nomino za kawaida tu ambazo zinatumika na kuonyesha nini? No, kuonyesha kivumishi.
Naam.
Lakini ukitumia nomino specific mahususi kabisa, jina la mtu, mji, siku za mwezi, siku za wiki, lazima sasa tuingie kwa kielezi.
Nashukuru.
Naam.
Pia kuna aina ingine ya maneno, kiunganishi.
Naam.
Kiunganishi ni neno au maneno ambayo tunapata katikati mwa sentensi.
Naam.
Wakati ambapo umepewa sentensi moja na ingine ili uweze kuunganisha. Kwa mfano kuna maneno kama au, na, lakini, ilhali, seuze, sembuse, maneno kama hayo.
Naam.
Mfano katika sentensi.
Naam.
Mfano katika sentensi.
Tunasema kwa mfano nitumie ijapokuwa.
Ijapokuwa.
Ijapokuwa alikula ashakum, ijapokuwa alikula mkate mzima, Timothy aliendelea kuomba chai. Sasa hapo nimetumia ijapokuwa kama kiunganishi, lakini nimetumia mwanzo.
Mwanzo. Kwa hivyo si lazima ipatikane katikati mwa sentensi mbili.
Utatumia mwanzo. Naam, utatumia mwanzo. Utasema mara nyingi kutumia sembuse na seuze kuonyesha kwamba Simba alishindwa kumuua tembo, seuze mbwa ama seuze paka, kuonyesha kwamba iwapo simba mwenyewe ameshindwa, sasa naye paka ama mbwa atawezaje? Kwa hivyo unaweza tumia mwanzo Ama unaweza tumia mwisho. Utapata mara nyingi itarudi kuunganisha sentensi. Naam. Pia usema ukitumia pia kiunganishi, mara nyingi tunatumia kiunganishi, tuseme tuko na ijapokuwa, tuko na japo, ila, unaona? Tuseme ila, kwa kuwa na kadhalika.
Nashukuru.
Naam.
Na wakati ambapo unatumia lakini, inaonyesha kwamba ni kana kwamba unaunga mkono upande mmoja ama jambo moja liliweza kutendeka na lingine likatendeka ambalo halikuweza kutarajiwa.
Naam. Naam. Ukitumia lakini, kweli kabisa. Ziko mingi tu, fauka ya, licha ya, sembuse, seuze.
Naam.
Japo mfano wangu ambao nimetoa bana, huenda nikapigwa. Lakini nitapambana pambana tu na rafiki yangu bwana. Ni maneno tu ya kawaida bwana. Asinivamie. Ukisikia ku, jue nimevamiwa. Twende kwa kielezi.
Kielezi.
Naam.
Haya ni maneno ambayo hufafanua zaidi kuhusu kivumishi. Na kivumishi tumesema kwamba ni
Kivumishi neno ambalo linavuma katika sentensi hutokea baada ya nomino.
hutokea baada ya nomino.
Naam.
Kivumishi hutokea baada ya nomino ili uweze kujua zaidi kuhusu nomino yenyewe.
Naam. Kuhusu nomino. Naam.
Kwa mfano, tukisema kwamba baba alilima sana jana. Baba alilima sana jana. Baba itakuwa nomino.
Baba ni nomino, alilima kitenzi.
Alilima ni kitenzi,
Naam. Sana. Sasa unajua sana na jana zote ni vielezi.
ni vielezi.
Sana ni kielezi. Sana ni kielezi cha namna.
Namna. Na jana kielezi cha wakati.
Jana kielezi cha naam.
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 Pia magaidi walilipuliwa vibaya. Magaidi ni nomino, walilipuliwa ni kitenzi.
Nomino. Naam.
Vibaya inaelezea jinsi ambavyo waliweza kulipuliwa. Kwa hivyo vibaya inaeleza zaidi kuhusu kielezi, kitenzi, kielezi, kitenzi walilipuliwa.
Naam. Walipolipuliwa, walipolipuliwa vibaya.
Naam.
Sasa ona hapa sasa, magaidi, tunaweza toa magaidi. Sasa hapo kivumishi hapo kwa sentensi nisema kwamba magaidi walilipuliwa vibaya sana. Sasa magaidi nomino, walilipuliwa ni kivumishi.
Kivumishi.
Tunaweza toa magaidi, ukitaka kujua kivumishi katika sentensi, tutoe magaidi, tuende na walilipuliwa vibaya sana. Kwa hivyo sasa walipuliwa hapa sasa si kivumishi. Na unajua hivyo, unajua bila nomino hakuna kivumishi. Ukitoa nomino sasa haubaki na kivumishi. Ukitoa nomino sasa kuna wakilishi.
Kiwakilishi.
Sasa tukiwa na magaidi nomino, walipuliwa kivumishi, vibaya
Inaelezea zaidi kuhusu magaidi.
vibaya kielezi cha namna. Sasa tukitoa magaidi ambayo ni nomino, sasa hatuna walipuliwa, sasa si kivumishi sasa. Sasa ni kielezi, ni kiwakilishi. Kimewakilisha nomino. Sema walilipuliwa vibaya.
Walilipuliwa vibaya.
No. Walipuliwa vibaya. Unajua
Lakini kulipuliwa ni kitendo ambacho kiliweza kufanyika.
ndio, lakini sasa wa wa wa. Sasa hapa ni kinawakilisha wa walilipuliwa. Ni kama alilipuliwa. Sasa a. Unaona?
Naam.
Sasa hapo tunakuja kwa a unganifu. Wa wa walilipuliwa vibaya. Kama ingekuwa a alilipuliwa vibaya. Nililipuliwa vibaya. Lakini sasa kama nilipuliwa nitazungumza kweli? Haya basi.
Naam.
Tuangalie nyingine sasa kama.
Tuangalie kihisishi ama kishangao ama kiingizi.
Naam. Mara nyingi hisia.
Naam, huonyesha hisia ama mshtuko wa jambo ambalo limeweza kutukia.
Naam.
Naam. Kwa mfano, lo, sikujua kuwa jirani ni mwizi. Unaona kwamba
Soma vile inafaa kushtuka. Utashtuka hivyo kweli Naomi? Seme lo, sikujua kuwa jirani ni mwizi. Sasa unashangaa hivyo, unaambia mtu lo, shtuka sasa unajua. Ndio maana nasema ni kiigizi.
kiigizi cha hisia
Na vile hivyo kwamba kihisishi, kishangao ama kiigizi. Sasa unashtuka.
inaonyesha hisia.
Naam. Kihisishi ama hisia ama kiigizi. Sasa huwezi shangaza kwamba lo. Ni kama ushangaze, umenishtua hapo kidogo. Mtazamaji, tunasema ni kiigizi. Sema kwa mfano kama kuna mshangao utasema masalale, nani yule? Msalie mtume utamuua mwana bwana. Sasa hivyo msalie mtume utaua mwana bwana. Si ataendelea tu kumpiga na kumbonda bonda. Sasa huwezi ukashtuka useme lo. Kwani jina la mtu? Haya, tuendelee tuwe mfano na ushangae.
Mfano wangu. Oh, sawa.
Tumia lo tu.
Lo, sikujua kwamba jirani ni mwizi.
Na usema lo, Sikujua kuwa jirani yangu ni mwizi. Lo, seme lo. Ni sawa?
Naona nitakupa kazi ya uigizaji.
Unajua kwenda huko kwetu lo. Lo. Kuna namna ambavyo unaweza tengeneza kiimbo, shada, na utoe maana mingi sana. Lo. Lo, lo na kadhalika. Tutazungumza siku nyingine tukizungumza kuhusu shada na kiimbo. Naam.
Kuna kihusishi pia ambayo ni maneno ambayo yanaonyesha uhusiano wa neno.
Na kabla hujaenda kwa kihusishi, unajua kuna kiigizi ya a.
Naam. Kiigizi.
A. Sasa utashtuka vipi sema a? Unajua lazima tutaangazia, tumueleze mwanafunzi kuna aina tofauti tofauti za viigizi ama vihisishi. Kuna kushangaa, kuna ya furaha. Kwa mfano, hoye tumefunga, hoye tumeshinda, tumezaba mabao. Sema hoye, sema hoye tumefunga, hoye a aka kifule we, unaona na kadhalika.
Naam.
Ni sawa? Ndio nashtuka. Lazima ukiigiza, unapokuwa mgizi, unapokuwa mwigizaji, unapoigiza lazima tuone uigizaji wako unavyotoka katika maneno yako unavyoeleza. Naam, tuendelee mbele basi.
Kihusishi.
Naam.
Maneno ambayo yanaonyesha uhusiano baina ya vitu mbalimbali.
Mhm.
Kwa mfano, baba alitembea kando kando ya barabara.
Mhm. Naam.
Unaona kuna vitu mbili ambavyo vina uhusiano. Barabara.
Naam.
Unaona kuna vitu mbili ambavyo vina uhusiano.
Mm. Alitembea kando.
Baba alitembea lakini wapi? Kando kando ya barabara.
Kando ya barabara. Naam.
Mfano mwingine wa kihusishi.
Sasa tuko na mfano, unaweza kuwa na kihusishi cha ndani na cha nje. Aliingia ndani ya nyumba.
Naam.
Ndani ya, na unapiga mstari. Wapi? Ndani. Na mara nyingi wanafunzi wakiambiwa kwamba watunge sentensi ili kuonyesha aina yote ya neno, lazima upige mstari.
Ndani ya.
Usitunge sentensi ukaache hivyo hivyo, lazima upige mstari. Na mstari wako usiguze lile neno lingine ambalo halikuwa, ambalo haujaulizwa. Kama ni kihusishi, piga mstari kando ya, mbele ya. Unaona?
Naam.
Ndani ya, pamoja na na kadhalika. Ndio tuone kwamba uhusiano wako uko vipi, na unapiga mstari vizuri alafu inaeleweka.
Naam.
Chini ya, juu ya, aliweka kitabu juu ya meza. Alificha besheni chini ya kitanda, mvunguni pale, kisha unapiga mstari. Naam.
Sijui kama uko na jambo lingine ambalo unaweza kuongeza katika sehemu ya aina za nomino. Maneno.
Hivyo tu mahali ambapo nimemalizia kwa kuambia mwanafunzi ya kwamba mara nyingi utaambiwa kwamba tunga sentensi. Tunga sentensi fupi ambayo imekamilika.
Naam.
Kutunga sentensi refu itakuhitaji uiakifishe. Na mara nyingi uakifishaji unaweza kukupiga chenga kidogo, upate kwamba ulikuwa unajua neno lakini kwa kuwa umetumia maneno marefu unaipata umepotea. Kwa hivyo ukiambiwa tunga sentensi, tunga sentensi fupi fupi. Sentensi fupi imeakifishwa vizuri. Hata sentensi fupi fupi mara nyingi utapata kwamba hutaki kuakifisha kwingi kwile. Sasa tunga sentensi fupi fupi, piga mstari neno ambalo umeulizwa na mambo yatakuwa sawa. Kumbuka kwamba karatasi ya pili, Naomi, kuna siku nitakuja hapa kabla wanafunzi hawajafanya mtihani wao, tuangalie makosa ambao wanafunzi wanaweza fanya wanapofanya mtihani karatasi ya pili. Kuna makosa tofauti tofauti, kuna makosa ya hijai, kuna makosa ya lugha, kuna makosa ya sarufi na kadhalika. Unapata kwamba hujapata lakini kuna negative one tayari, ile moja tayari umeondolewa. Hujapata lakini tayari umeondolewa. Ile mahali ambapo utaipata sasa inachukuliwa. Sasa mwanafunzi lazima ajue kwamba kuna makosa kama hayo ambayo lazima tuepukane nayo. Ile ile kidogo ambayo umepata tena usinyang'anywe. Naam.
Na kabla sijasahau, kuna jambo ambalo ningependa kusisitiza pia. Wakati ambapo mwanafunzi anapewa sentensi, anaweza ambiwa achanganue ile hali ya kuweka katika kama hiki ni kitendo, nomino, kitenzi hivyo. Lakini unapata kwamba umepewa sentensi ya neno moja ama kitendo. Kwa mfano, anakimbia, alafu waambiwa uchanganue.
Mhm. Naam.
Ni pale ambapo mwanafunzi anastahili kuandika a inajitokeza kama nini, anakimbia na hivyo.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo a na kuvitenga, a ikuwe ni nafsi, anakimbia na ni wakati, kimbi itakuwa mzizi na a ni kimalizio.
Ala, kuvitenga sasa. Naam. Mhm. Mhm. Naam. Mhm. Mhm. Naam.
Kwa hivyo azingatie wakati ambapo amepewa sentensi ya kitenzi ama.
Na cha muhimu pia zaidi, wanafunzi wapende kusoma. Kwa kusoma kule, kwa kudurusu, unajua namna ambavyo maswali yanatahiniwa.
Naam.
Kutoka sehemu moja au nyingine. Mwanafunzi ambaye anatayarisha kufanya mtihani wake mwaka huu, Naomi, inafaa tayari amepata makaratasi ya kudurusu ambayo pengine yalifanywa mwaka jana na yale miaka mingine ambayo iliyopita, aone namna ambavyo maswali yanatahiniwa ili aweze kupata namna ambazo anaweza yajibu. Neno lako la mwisho, Naomi.
Wanafunzi waendelee kutia bidii katika masomo yao, hasa wakati ambapo wanangoja mitihani yao ya kumalizia.
Naam. Naam. Na sisi hapa tutakuwa tunaendelea kuwajuza na kueleza yale ambayo tunajua itawasaidia katika karatasi ya pili. Nadhani wiki ijayo tutakaporudi tutaendelea na matumizi ya lugha, tutaanza kuufahamu, tujue namna ambavyo mwanafunzi anaweza fupisha, na pia vile vile tumalizie na sarufi, shada, kimbo na kadhalika, na pia isimu jamii, ili mwanafunzi awe na makinika vilivyo katika kujibu maswali katika karatasi ya pili.
Naam. Naam.
Mimi sina mengi hapo tu tumefikia. Wale wanafunzi wako utaki kila laheri ama bado utawatakia baadaye baadaye utakapokuwa wanajongea jongea kufanya mtihani?
Nitawatakia.
Baadaye baadaye.
Naam.
Usikose kuwa nasi tena wiki ijayo. Kumbuka kwamba kipindi hiki unaweza kipata moja kwa moja kupitia kwa Facebook DGTV Kenya, Jamvi la Lugha, YouTube DGTV Kenya, Jamvi la Lugha, Instagram pamoja na Twitter DGTV Kenya, Jamvi la Lugha. Mimi ni Mwalimu Sam Odhiambo.
Naomi Mwendo.
Kuwa na mchana mwema.